Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa ajili ya kibali chake na rehema zake ambayo amenipa. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya siku ya leo. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akim Akemes. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wote mnaonifuatilia mtandaoni kuhusu jumbe nyingi ambazo nimekuwa nikizitoa. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mlioko ndani ya Tanzania mikoa yote, mlioko nchi zote za jirani Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zambia, Kongo na nchi zingine mbalimbali. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mlioko bara la Afrika lote, Afrika Mashariki na bara la Afrika lote, mlioko bara la Ulaya, nchi zote, Amerika na nchi zingine mbalimbali, ninasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kwa siku ya leo, acha niende nizungumzie ujumbe wa siku ya leo ambao kama Mungu alivyonipa. Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kuna muda ambao ilikuwa ni muda wa usiku. Kuna ujumbe ambao Mungu alikuwa amenipa kuhusu taifa la Tanzania, kuhusu hifadhi ya Ngorongoro. Kitu ambacho Mungu alikuwa alinionyesha pale kwenye ile hifadhi ya Ngorongoro, wanyama baada ya watu watakapoondolewa wote, watakapoondoka wote wote kabisa, hakuna hata mmoja, kuna kitu ambacho itakapoenda kutokea. Wale wanyama wataenda kuwafuata watu na wataenda kuleta madhara kwa watu wengi sana. Hao wanyama watawafuata watu na wataenda kuleta madhara mengi sana katika maeneo mbalimbali. Katika maeneo mbalimbali hawa wanyama wataenda kuleta madhara. Kwa hiyo siku ya leo Mungu amenipa ujumbe huu niweze kufikisha ujumbe siku ya leo juu ya taifa la Tanzania na kuhusu hifadhi ya Ngorongoro. Basi acha niende nisome kitabu ile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari ile wa 24 hadi 28. Biblia inasema, Mungu akasema, nchi na isae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa na acho kitambacho, na wanyama wa mtuni kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mtuni kwa jinsi yake na wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na wa nchi yote pia, na kila chenye kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akambariki, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitishia Na kuitisha mkatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Biblia inasema hapo Mungu akamwambia tawale samaki na wanyama wote wa kufugwa na wanyama wote wa mwituni wa kila aina. Biblia hapo inazungumzia kwamba Mungu kabla hajampa mwanadamu aliamuru hawa wanyama watokee, na akaona acha tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Ndivyo akampa Adamu na akamweka atawale wanyama wote wa mtuni, na akamwambia nenda ukatawale. Kwa hiyo napozungumzia hilo, hawa ndugu ambao walikuwa wanaishi katika hilo hifadhi ya Ngorongoro wanaishi sawasawa na Mungu alipoagiza. Maana sio kwamba wamefamia watu hao, kuna ambao wamezaliwa hapo, hata wengine mababu zao ambao wana miaka mamia huko, wana miaka huko, wamefia huko na wanaishi katikati ya hao wanyama. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikuwa anachozungumzia, hao watu walikuwa wako sahihi kibibilia, wako sahihi kibibilia na wanafanya kama vile Mungu alivyomwagiza mwanadamu ya kwamba awatawale samaki, watawale samaki na wanyama mwituni na wanyama wa kufugwa. Kwa hiyo ndivyo neno la Mungu. Hao watu wanaishi sawasawa na kanuni za neno la Mungu, wanaishi sawasawa na kanuni la Mungu. Kwa hiyo hii hapo ya kuwatoa watu katika hilo eneo na watu walikuwa wako tu hapo hapo ni kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo hapo hayo mambo yataenda kutokea, hawa wanyama wataenda kuwazuru watu wengi sana, wataenda kuwazuru wengi kwa sababu hawa wanyama wameisha zoeana na hawa watu, na Mungu alishawapa mamlaka, na ndio maana walikuwa wanaishi nao, hawazuru. Na ndio maana walikuwa naona hawaui hawa wanyama, walikuwa wanaishi nao. Kwa hiyo mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania na kuhusu hifadhi ya Ngorongoro. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen.